Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu popote panaponitazama, iwe ni ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania. Jehova Shama kubariki sana. Unaongea na mwinjilisti Jovin Chafu. This is Evangelist Jovin Chafu. I have a special announce from heaven, special announce to you. Nina tangazo kwa ajili yako. Tangazo hilo ni tangazo linalotoka katika mbingu. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu, asante Bwana Yesu kwa ajili ya huyu ambaye Bwana umemweka wakati huu Bwana Yesu kunisikiliza. Nami Baba, ninaomba Yesu Kristo utumie sauti yangu na kinywa changu. Badilisha Bwana Yesu ulimi wangu Bwana Yesu, ukawe Bwana ni ulimi wako e Bwana, maneno yangu Bwana yasiyo yangu, bali Bwana Yesu akawe yako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mama huyo akajengwe, baba huyo akajengwe, mtazamaji akajengwe na kugeuzwa na neno hili katika jina la Yesu Kristo anayetulea hai, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. This is Evangelist Jovin Chafu. Biblia inasema katika kile kitabu cha Petro wa pili sura ya 3 na ule mstari wa 8, Biblia inasema wapenzi, Bwana kwa Bwana siku moja ni sawa na miaka 1000, na miaka 1000 kwa Bwana ni sawa sawa na siku moja. Lakini bado Petro anaendelea kiendelea ule mstari wa 9, waraka wa pili wa Petro sura ya 3 na ule mstari wa 9, Biblia inasema kwa maana Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia kwake, kwa maana hapendi mtu yoyote apotee, bali watu wote wapate kuifikiria toba. Mtu wa Mungu, nataka niseme nini? Tupo katika nyakati na majira ya mwisho, tupo katika kipindi na majira ya mwisho. Tunaishi katika nyakati ambazo mbele za Bwana ni upuuzi tu. Tunaishi katika nyakati ambazo mbele za Bwana, Bwana akizisoma na kuziangalia nyakati zetu sisi wanadamu, mbele zake ni upuuzi tu. Tunapoona tunaishi hapa duniani na miaka 30, 20, 10, 40, kwetu tunaona ni kama vile tumewini sana, lakini mbele za Bwana ukweli ni upuuzi tu. Imagine, Biblia inasema kwamba wapenzi, miaka 1000 duniani mbele za Bwana ni siku moja, na siku moja kwa Bwana ni miaka 1000. Kwa unakuja kuona kwamba hata ishu ya muda, ishu ya miaka mbele za Bwana ni upuuzi kabisa. Kwa lugha nyingine, mbele za Bwana miaka sio kitu. Namaanisha nini? Biblia inasema, ukisoma ile Marko, Yesu Kristo anasema, wanangu, nimepunguza majira ya ujio wangu. Kwa lugha nyingine, muda wangu wa kuja duniani ninakuja hivi karibuni. Yani kwa lugha nyingine ni kwamba wale wanaodhania ya kwamba bado ninao muda, yani wale wanaodhania ya kwamba nitachelewa sana kuja duniani kuwachukua watakatifu wangu, sio hivyo wanavyodhani. Kwa lugha nyingine, hapa naongea na mtu mmoja kwamba unadhani ujio wa Bwana utachukua miaka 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 mpaka wewe mzee. Nataka nikwambie sio hivyo unavyodhani. Biblia inasema mwaka mmoja mbele za Bwana, miaka 1000 duniani, anasema ni mwaka mmoja. Hii ni 2000 na ngapi? Hii ni 2026. Mbele za Bwana ni siku mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa usijidanganye na namba ya dunia, usijidanganye na miaka unayoiona maadamu naishi duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tumebakiwa na muda mchache sana ambapo Bwana anasema sasa nimepunguza majira ya ujio wangu. Lakini swali linakuja, ni kweli Bwana anasema nimepunguza majira ya ujio wangu, ninakuja kuwachukua watakatifu wangu, ni kweli. Lakini je, wewe mwenyewe unayenitazama umejiandaaje? Maana mapenzi ya Mungu, matamanio ya Mungu ni kwamba na wewe pia ukaione ile mbingu, na wewe pia uwe na sehemu ya kuketi kwenye ile mbingu, na wewe pia uwe mojawapo wa wale ambao watakuwa kwenye ile mbingu, na wewe pia usiwe sehemu ya wale ambao watabaki hapa duniani wakumbana na dhiki, mwisho wa siku waingie jehanamu. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, but I don't know umejiandaaje rafiki yangu. Ni ajabu kuona kwamba bado unajichanganya na dunia. Injili unaisikia leo sio mara ya kwanza, wala sio mara ya pili, wala sio mara ya tatu. Kila ukiamka inahubiriwa masikioni mwako, lakini ajabu ni kuwa licha ya kwamba umesikia sana, haujataka kubadilika, haujataka kugeuka, haujataka kumrudia huyo Kristo, bado unajichanganya na dunia, bado dunia inakutesa, bado ulimwengu unakugaragaza, bado ulimwengu umekamata fahamu zako, hata hujui ufanye nini. Nataka nikwambie suluhu na solution kwa Kristo mwenyewe.
Anasema kwa maana wale walio wa kwangu, anasema watayashinda yale ambayo dunia wameshindwa kuyashinda. Tafute Kristo leo hii, nafasi ingali bado ipo, mrudie yeye kweli kweli. Kubali kuiacha dunia na mambo yake yote, kubali kuiacha dunia na utumwa wake wote, naye atakuwa sehemu yako. Mungu akubariki sana. This is Evangelist Jovin Chafu, na Mungu akubariki sana. Bye bye.